Sema ndugu, naona tena umekuja.
Ya, ni kweli. Yaani bwana, mke wangu yule sijui jinamizi, sijui mtu, sijui kabila gani.
Kivipi tena jamaa?
Unajua mimi simuelewi kabisa. Yaani sijui kama ni mtu, ni jini, ni jinamizi, sijui kabila gani, hata simuelewi kabisa yani. Juzi bwana, nimetoka huko wakati kuhusiana ile issue ya watoto. Si nililifuatilia nijue lina uhalisia au halina uhalisia. Bwana nikakuta lina uhalisia. Bwana mmoja alipewa begi lina hela. Sasa zile hela si nikampola, nikafanikiwa kumpola salama. Wakati naondoka nikakutana na kijana mmoja kichochoroni, wakati napita vichochoro fulani huko. Yule kijana sijui kibaka, yani alinifukuza, alinitimua. Nadhani mvuta bangi yule. Nilimuona tu haraka haraka nikaona haeleweki. Nikasema hapa ngoja nijiane. Ile nakula kona ya kwanza, mtu kaanza kunitimua. Alinifukuza, tulifukuzana. Wakati nazidi kukimbia, ilinibidi sasa akili ya haraka haraka nikasema kwamba hili begi kuna niliache sehemu ili kukusudi fanya nimkwepe salama. Nilipofika nyumbani, nyuma ya nyumba, nikaliweka kwenye tunyasi tule twa nyuma ya nyumba kwangu. Alafu nikamtumia mke wangu meseji kwamba toka nje ukachukue begi. Oh, kilichonikuta kumbe mke wangu hajui kusoma. Sasa unachoshangaa nini?
Yemwe.
Na sasa cha ajabu sio tu kujua kusoma, hata kuandika hajui.
Eh bwana. Kwa hiyo unataka uniambie mbali na ujanja wote alionao mke wako, kusoma hajui, hata kuandika hajui.
Hakuna anachoelewa chochote. Yaani chochote hakuna anachoelewa.
Yemwe.
Basi huo ni mkeka. Huyo sio mke, ni mkeka huo.
Yaani hata sielewi nimweke kundi gani.
Kwa sasa hapa inatakiwa iweje sasa? Kwa sababu sioni kama kuna haja ya kuendelea kuishi na mwanamke ambaye hajui kusoma wala kuandika.
Nilichokifikiria mimi, kwanza nimtafute huyu bwana mwenye begi. Maana niliambiwa ni huyu rafiki yangu huyu nani Festo huyu.
Tatizo hilo.
Na nasikia yupo sasa hivi anakula tu bata huko.
Wapi? Mimi ninachokijua huyo jamaa sijui Festo atakuwa hapa hapa. Sasa tuende kwenye point. Sikia. Mimi kwanza naona ungeanza na mkeo. Kinachotakiwa ndugu yangu, yule mke wako kamata, piga mateke, piga huku, piga huku, piga huku.
Yemwe.
Akili itamsogea ukifanya hivyo.
Sasa itamuua.
Muue ndio iwe fundisho kwa watu wengine.
Eh.
Unakataje ushauri wangu bwana?
Yemwe.
Kubali yaishe.
Sawa rafiki yangu, ushauri wako naona kama una kitu hivi.
Oh.
Ushauri wako naufanyia kazi.
Tatizo hilo.
Kwa sababu gani? Sawa, hao watu bila kupigwa waga waelewi.
Kwanza naenda kuweka na asili yenye alinipambikizia watoto.
Unaona sasa,
Yemwe.
Yaani watoto wanne wote sio wangu.
unaona ya ukakosa milioni 50
Tapiga. Nafanya juu chini napata milioni 50 tena nazipoteza.
utafanya hivi sasa.
Eti kwa kisa tu hajui kusoma.
Tusichelewe, nenda.
Yemwe.
Umeongea kitu rafiki. Ngoja nimuwai.
Wacha we.
Ukiua nihusu mimi, atakuhusu peke yako huko. Unakaje na mke asiyejua kusoma? We kengeni tea huko boya.
Yaani mke wangu, mimi nilikawa nakupenda sana sana kama ninavyojipenda mwenyewe.
Unajua nini? Hata mimi nakupenda sana na nitazidi kukupenda sana kama ninavyojipenda mimi, okay?
Wacha we.
Ah, yani mke wangu da, yani nilikawa nasikia raha kweli. Yaani vini wewe ulikinipenda mimi. Da, sijawahi kuona mapenzi haya kama ya njiwa.
Kweli?
Ah, kweli. Nani huyo alikipiga simu? Kienda kupigia simu mbali huyu.
Safi, mambo.
Yaani huyu mwanamke huyu. Yaani muda wote ndio anaongea na simu, sijui alikuwa anaongea na nani muda wote huyu.
Nadhani kwa leo haitowezekana kwa sababu nipo na huyu maskini kipofu, si unajua eh?
Yemwe.
Kwa hiyo haitowezekana.
Bado.
Yeah, aniganda kama nini yani.
Ya
Taangalia. Sawa. Ndio. Ha? Yaani kumbe unaona wewe?
Sasa kwa taarifa yako, wewe nimegundua kuwa akili huna, na wewe ndio ulikipelekea mume wako akapoteza hela.
Kitu ambacho ulikaa ukijui kwenye akili yako. Mimi toka muda mrefu sio kipofu, mimi nilikawa naona na macho mawili haya. Na kwa taarifa yako, kila kitu najua kuhusu wewe.
Tatizo hili.
Yemwe.
Ulikinichezea mchezo mimi. Wewe mwanamke kumbe shetani wewe. Wewe ulikawa shetani.
Lakini basi si unisamee tu.
Yaani nikusamehe kirahisi rahisi. Hivi wewe ulikina akili timamu kwenye kichwa chako?
Mimi si mke wako lakini.
Yaani utasamehewa vitu vyote, sio dhambi ya uzinzi na usaliti.
Sema ukweli please, naomba unisamee.
Yaani mimi nikikusamehe wewe nitakuwa mwenda wazimu. Sinchafua tabia ni mshenzi wewe. Sasa cha kukifanya hapa, uondoke utoe miguu yako hapa, uende kwa huyo huyo mwanaume mshenzi ulikimpotezea muda wake na pesa zake. Sitaki kukuona hapa.
Yemwe.
Nimesema ondoka kwenu wewe. Yaani hii dunia bwana. Yaani vijana kike vingine vilikini tabia sijui tabia za wapi yani. Yaani mtu ambaye namwamini walau kwa asilimia 50. Hadi kama mama mzazi. Na penye mama mzazi simpi asilimia 50 zikamtosha.
Oho.
Sasa kinachofuata hapa ni kuwa bachelor mpaka naingia kabulini.
Tatizo hili.
Masuala ya kuoa oa nimeacha.